Hivyo una akili wewe? Una akili wewe? Unamwambiaje mwanangu kwamba mimi nilikuwa nakuchungulia? Na angali kabisa mwanangu anajua kwamba mimi nina matatizo ya macho. Na kijijini kwetu walikuwa wananiita Chongo. Chongo Wigo. Chewe. Afu leo wewe kibakio wigo unakuja unaongea lugha za ajabu ajabu. Yaani unavyojisikia wewe ni kwamba unanitangazia mimi mbovu, kwamba baba mkwe amenichungulia. Aya, nimeona nini sasa? Unaweza kuniambia nilichoona?
Basi baba bwana, usizungumzie huko tena. Huko tena kubaya, sio vizuri. Ah, mke wangu, mimi naomba hii tabia iwe mwanzo na mwisho leo. Huyu baba. Sawa, ni mtu mzima. Umenielewa? Sasa unavyokuja unamsingizia vitu ambavyo haviendani na yeye, unakuwa unanikosea mimi, unamkosea na baba pia. Huyu ni babangu mzazi. Hizo tabia zimetoka wapi? Baba akuchungulie kwa kitu gani sasa? Na unajua babangu mimi na matatizo ya macho. Kwa hiyo hii tabia iwe mwanzo leo na mwisho leo. Sitaki tena ijirudie. Ikijirudia tena tutakosana mimi na wewe.
Mume wangu, mimi uniamini, si ndio? Mimi uniamini?
Sasa nakuamini vipi wakati unaona kabisa baba hali yake unaiona macho haoni vizuri?
Sawa. Utaona stupu hapa, utaona. Utaona.
Ah, mzee, si unajua tena wanawake watu wa visirani visirani. Huenda tu kaona pita tu bahati mbaya kaja unamchungulia. Kwa hiyo achana naye.
Napenda mama vibakia wigo tewe. Toto langu hilo.
Ya, baba ngoja basi. Kwanza vitu vyako unavyopenda.
Bamkwe.
Ah, tulia. Usipige kelele. Hapa ni mimi na wewe. Inabidi tuongee tuelewane.
Tuongee nini?
Nisikilize mrembo. Achana na mwanangu. Katoka kwenye mbegu zangu. Ina maana mimi ni handsome boy kuliko yeye. Kwanza nina ndevu za kiblaza. Afu nywele zangu kama za Barack Obama.
Mzee.
Tiawe.
Kumbe huna maana eh?
Kwa tunafanyaje tembo mdogo? Njoo uishi na mimi kijijini kwetu.
Yaani wewe mzee, laiti mwanao angejua unachonifanyia, sijui ingekuwaje. Maana kila siku anakutetea tetea tu.
Sio wigo. Mimi naweza kukupa maisha. Chewe. Mrembo kama wewe una mwili mzuri.
Hebu kwenda huko. Ujana wako umekula na nani uzomaliza na mimi? Usije ukanifia kifuani mwana wa mwenzio.
Twende basi geto.
Hey, wewe! Mume wangu, nitakumisi sana. Si unajua siwezi kulala bila wewe.
Ya, najua mpenzi, lakini si unajua tena mambo ya kikazi. Kwa hiyo mimi naenda kufanya kazi siku mbili tatu alafu nitarudi.
Basi sawa.
Baba, mimi naondoka sasa mwanangu. Kwa hiyo majukumu yote nakuachia wewe.
Ah, majukumu usiniachie mimi. Mimi sioni vizuri. Mwachie huyo.
Basi sio mbaya kutokana na baba haoni vizuri, majukumu yote nakuachia wewe. Msimamie vizuri baba, kisha anakula kwa wakati. Unajua tena. Na usimusu aende kwenye draft kwenye bao, si unajua mtaani hapa sio pazuri sana. Okay?
Sawa mume wangu, usichelewe kurudi.
Basi mimi naondoka. Mzee, mimi naondoka basi na wahi na saa 9.
Wai muda huu.
Sasa mke wangu. Sijasumbua pikipiki tena vizuri.
Mume wangu ndo kashaondoka.
Kashaondoka eh. Sasa vipi umepika?
Bado nataka nikapike.
Uwanja wetu, nenda kapike basi.
Nikapika umenipa hela?
Yaani jamaa anafaidiki sana yule mtoto. Anazidi mimi mwanaume mwenye ndevu za kiblaza kweli.
Hata mimi naona umemzidi mwana huko.
Sio, mimi ni noma. Nishakwambiaga mimi ndio nibekewa.
Baba, mke wangu. Chumbani kwangu. Baba, umefuata nini chumbani kwangu? Alafu mke wangu, usiuchi tu. Usiupo uchi hapo. Kwa hiyo unataka kuniambia baba? Baba tayari, tayari. Si ndio? Kwa hiyo ni wako unauleta hadi sasa hivi, si ndio? Baba mwanamke. Nini kile unachofanya? Hapana nini?
Sasa mimi ningefanya nini? Nimegafilika.
Kwa hiyo tayari. Tayari mzee. Umefanya? Umefanya na baba? Baba malaya. Baba umefanya na mke wangu. Baba!
Ah!
Allah! Allah! Allah!